Kuwa na msimamo na kuwaelekeza wanachama wa Simba nini wanatakiwa wafanye ili waweze kupata furaha katika klabu yao. Ile nafasi ya kuwa mwenyekiti wa mkoa waliniondoa kwa sababu nilikuwa nasema ukweli. Sasa nimekuja mbele yenu kama mwenyekiti mstaafu wa mkoa kwa sababu nafasi yangu ya kujenga hoja, ya kushawishi na kukosoa bado ninayo kama mwanachama. Kwa hiyo nitaitumia nafasi hii ya kuelezea madhila yaliyotokea na kusababisha sisi tunafungwa goli 5 na Yanga. Kitendo ambacho kinatuhuzunisha sisi kama wanasimba na kimetutia unyonge kwa sababu tulikuwa tuna pawa kubwa kwa klabu yetu na tulikwenda wengi kwa kujiamini kutokana na klabu yetu ilivyoweza kucheza na bingwa wa Afrika National Ahli na ikatuonyesha mpira mkubwa na tukaamini kwamba tutakuja kuona maajabu makubwa tofauti na yale tuliyozoea kuyaona. Lakini kutokana na uzembe wa viongozi waliopo madarakani wametusababishia sisi tumeondoka na magonjwa ya kuugulia machungu ya kufungwa goli 5 kwa kipindi cha dakika 5 au 10. Simba imefungwa goli 4 mfululizo. Ni kitendo cha ajabu hakijawahi kutokea, kwa sababu dakika 64 mpaka inafika dakika 81 Simba kishafungwa goli 4. Hiyo timu hata kama mnacheza mpira wa mtaani wa makaratasi, hicho kitendo hakiwezi kutokea. Na huwezi kumwambia mtu yoyote kwenye mpira kwamba dakika hizo mtu amefungwa kwa sababu eti amezidiwa. Hapana, huu ni uzembe wa viongozi. Na ndani ya klabu ya Simba hatugawani pesa. Hata kama utajenga magorofa mamilioni kwa mamilioni ya magorofa, hakuna mtu atakuelewa kama furaha ndani ya klabu ya Simba haipo. Kwa sababu ndani ya Simba tunagawana furaha. Kiongozi alioshindwa kuleta furaha ndani ya klabu ya Simba anangoja nini ndani ya klabu ya Simba wakati wewe umeshindwa kucheza mpira? Na Simba ni klabu ya mpira. Simba sio klabu ya biashara. Biashara ni ziada, lakini kitu cha kwanza ndani ya Simba ni mpira. Sasa ukijikita kwenye kusema kwamba mimi nimeleta biashara, nimeweka mwekezaji wa jezi, nimemleta nani, hivi ni ziada. Lakini Simba Sports Club maana yake ni klabu ya mpira. Kwanza kiongozi ujikite kwenye kucheza mpira. Ukiweza kuufanikisha mpira, alafu ndio uende kwenye vitu vya ziada. Sasa ukijikita kwenye vitu vya ziada ukaacha vitu vya msingi, maana yake unasababisha mauaji ya wanachama na wapenzi. Wengi wamepoteza maisha katika kipindi hiki. Kwa siku moja tu zaidi ya watu 5. Mechi ya juzi imeua zaidi ya watu 5. Hao ambao tunawafahamu. Je, wasiofahamika huko vijijini wamekufa watu wangapi kwa ajili ya Simba? Kwa nini uanganie mahali ambapo wewe unaua watu? Una maslahi gani katika eneo hilo? Kama wewe umeshindwa kucheza mpira, mwekezaji ambaye anaweka hela yake mabilioni ameona kwamba uwezo wako ni mdogo, ndio maana amekuongezea timu nyingine ili ufanye nayo kazi. Leo unafika mahali unakataa kufanya kazi na wenzio, wewe binafsi una maslahi gani? Tueleze kwamba pengine watakapokuja watu wengi kuna kitu mimi wataniziba, kuna kitu mimi nitakikosa kutokana na wingi wa watu. Lakini kama upo kwa ajili ya mpira na wengi wanaoletwa si wanakuja kwa ajili ya kukusaidia kucheza mpira. Sasa unapowakataa maana yake wewe una maslahi binafsi. Sasa kama una maslahi binafsi, tunaomba Try Again, Mangungu na timu yao. Maana yake ni Mangungu, Try Again na timu zao zinazowabeba. Hata ukisema neno zuri lenye maslahi, kwa sababu umemtaja Mangungu, kuna mwingine anakasirika. Ukisema neno lenye maslahi, hata umemtaja Try Again, mwingine anakasirika. Sasa waendelee kukasirika, lakini watuachie klabu yetu, wakakae pembeni, tutengeneze viongozi wa mpira. Baada ya kusema hayo, tunawapa masaa 24 wahakikishe kwamba wametuachia klabu yetu. Simba tuna nyimbo zetu. Tunawapenda kuwaambia, wasipozisikia tutaziimba nyimbo zetu, zipo na waandishi wa habari mtazisikia. Tulimwambia Juma Salum tuachie timu yetu, akaenda kwenye redio akasema hakuna mahali kwenye katiba ya Simba inasema ukifungwa na Yanga ujiuzulu. Lakini tulipomwimbia wimbo wetu Juma Salum alijiuzulu. Kwa hiyo sisi tuna nyimbo zetu. Tunakwambia kwamba sasa hivi tunaomba wajiuzulu kwa hiari. Wakikataa tutaimba nyimbo zetu, tunazijua. Tukiimba wao wenyewe watakwenda kwenye vyombo kusema tumeshindwa. Sasa tusingoje, wasitungoje tukaimba nyimbo zetu. Tunaomba waachie mapema kwa hiari. Asante.
Halafu hizi goli 5 zimeingia katika utata utata bila kueleweka. Kuna wengi wamezungumza.
Simba kufungwa goli 5 ilikuwa mwisho ni mwaka 68. Na kwa nini tulifungwa goli 5? Marehemu Kirundu aliita mkutano akasema, tunajenga nyumba, tunacheza mpira, hatutaweza kazi mbili. Tukubali tujenge nyumba, tufungwe, tufungwe, tuache kujenga. Wanachama kwa umoja huo walisema kwamba bora tujenge nyumba yetu. Tukapigwa goli 5. Lakini baada ya kupigwa goli 5, wanachama hao hao wakaja wakabadilika, mbona hizi goli 5 nyingi? Tunaomba bwana Kirundu ujiuzuru. Umeshindwa kusimamia. Kirundu akajiuzuru kwa hiari yake. Sasa unapoambiwa kiongozi katika klabu ya Simba, kwanza hulipwi mshahara. Si eneo la kulipa mshahara, ni eneo la kujitolea. Wenye chao wakisema sisi hatukuhitaji na wewe huna maslahi napo, kwa nini hutaki kuondoka? Kwa maana uking'ang'ania una maslahi unayapata ndani ya Simba. Na laiti kama huna maslahi unayapata, watu wakishakwambia bwana ondoka, utaondoka. Twageni ni mtu ambaye pamoja na Mangungu ni watu wamegawanya Simba, wamefanya vipande vipande. Haiwezekani klabu kama ile ikakosa kuwa na baraza la wazee. Maana yake wa baraza la wazee ni watu ambaye wanashauri. Lakini Twageni baraza la wazee hali yake. Yuko yeye kama yeye, tajiri mwenye fedha yake ambaye anatoa mamilioni ya pesa, akaona ngoja nitengeneze umoja. Hawa hawataki. Wanataka nini ndani ya Simba? Wanataka tushuke daraja. Sasa kwa maslahi mapana ya Simba, kwa heshima na taadhima, tunawaheshimu kama wanachama wenzetu, waache nafasi zao. Simba ni taasisi na watu wengi sana. Kuna watu wana uwezo, inawezekana wanaokuja akafungwa hata goli 7, lakini haiwezekaniki ukang'ang'ania wewe. Mwache mwenzako naye aje aangalie bahati yake. Inawezekana Simba kaivusha pa ilipo, wakaipeka sehemu nyingine. Ndani ya miaka 4 yao Simba haijafika nusu fainali klabu bingwa Afrika. Kipindi ambacho watu wanavaa kanda mbili, mguu wa kulia, mguu wa kushoto ya njano, mguu wa kulia kibluu, Simba ilifika mpaka nusu fainali klabu bingwa Afrika. Mtu anawekeza fedha nyingi, maana yake kuifanya Simba itoke pale ilipo isonge mbele, lakini Simba inapiga mark time tu hapo hapo. Kwa hiyo sisi tunachoomba, wamesema wenzetu mengi sana, tunaomba mheshimiwa kwa taadhima na heshima, kama kweli muelewa, basi tunaomba atuachie Simba yetu.